Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Haleluya. Haleluya. Leo tutajifunza somo ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia kwa ajili yetu, na natamani kila mmoja apate nafasi ya kusikia hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia siku ya leo. Jinsi ya kuvunja madhabahu za giza na kujenga madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Jinsi ya kuvunja madhabahu za giza na kujenga madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuingie darasani tujifunze vitu kuhusu madhabahu, ili tunapoongelea madhabahu huwa unajua ni nini tunaongea, ni vitu gani tunaongea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba unipe sikio lako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye masikio yetu ya ndani na macho yetu ya ndani. Ninaomba tukaisikie sauti yako ndani ya neno la Mungu ambalo umeliachilia siku ya leo. Ninaomba tukasikie sauti yako leo. Roho Mtakatifu, ninakusihi uchukue nafasi ndani ya masikio yetu. Uchukue nafasi ndani ya masikio yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina furaha na ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka tujifunze kwa namna ya kuvunja, jinsi ambavyo unaweza ukavunja madhabahu za giza na ukajenga madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Na kwa nini naongea madhabahu za giza na madhabahu ya Mungu? Madhabahu ya giza ina side effect na madhabahu ya Mungu ina effect pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya giza inaachilia uharibifu na madhabahu ya Mungu inaachilia mema. Kwa kama mwana wa Mungu lazima ujue namna gani unatakiwa kuvunja madhabahu za giza kwenye maisha yako na kujenga madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 1, Yeremia 1:10, neno la Mungu linasema, huyu alikuwa ni Yeremia anaambiwa kwamba angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeremia hapa hakuambiwa kwamba amewekwa juu ya mataifa kubomoa, kuharibu na kuangamiza tu. Anaambia nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Kwa alikuwa amepewa kwamba atabomoa, ataangamiza, lakini hataishia hapo, anatakiwa kujenga na kupanda. Ndio maana nakwambia leo kwamba tunajifunza namna ya kuharibu madhabahu za giza na kujenga madhabahu ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba mnisaidie mic yangu iwe na utulivu please. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Twende pamoja. Kuna milango mitatu ambayo shetani anaitumia kutesa watu au kupata uhalali wa kuingia kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kinanda wa kwanza nisaidie ukae hapo. Mstari wa Kuna milango mitatu ambayo shetani anaitumia kutesa na kupata uhalali na kuwatesa watu. Kuna milango mitatu ambayo inatumiwa na shetani kupata uhalali wa kutesa watu na kuwaweka katika vifungo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mlango wa kwanza ni mlango wa ujinga. Mlango wa pili ni mlango wa kukosa utii, disobedience. Na mlango wa tatu ni mlango wa maagano. Milango ambayo inaruhusu, ni platform ambazo zinamruhusu adui kufanya kazi kwenye maisha ya watu, kuendelea kuwagandamiza watu, ni milango mitatu. Mlango wa kwanza ni mlango Kiroho. Ni mlango unaompa access shetani kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Ni mlango unaompa uhalali shetani kuendelea kuwatesa watu. Na mlango wa pili ni mlango wa kukosa utii kwa Mungu. Huu ni mlango ambao unampa uhalali adui kuendelea kugandamiza wanadamu, kuwatesa wanadamu. Na mlango wa tatu ni mlango wa maagano. Na katika hii milango mitatu ambayo shetani anaitumia kama platform ya kutesa watu, mlango ambao una nguvu sana ni mlango wa maagano. Kwa nini una nguvu kuliko milango mingine? Kwa sababu mlango wa ujinga unamtesa mtu binafsi. Unapokuwa hauna maarifa ya kutosha na shetani akaona ujinga ulionao kwenye ulimwengu wa roho, anakutesa wewe binafsi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unapokuwa hauna utii, unateseka wewe binafsi. Kuna madhara utayapata wewe binafsi. Kuna vitu vitakukuta wewe binafsi. Lakini tunapokuja kwa habari ya maagano, ni platform ambayo hata mtu ambaye hahusiki wala hakuwepo wakati maagano yanafanyika anapata madhara kulingana na kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni mlango ambao unawatesa watu na una nguvu, kwa sababu hata yule ambaye alikuwa hahusiki wakati maagano yanafanyika anaweza kupitia side effect za hayo maagano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nani ananipata mpaka hapo? Kwa hapo hata kama hatuongelei kitu general kwenye hivi vitu zingine, lakini tambua kwamba kama hauna maarifa ni mlango ambao adui atautumia kukutesa. Kama wewe sio mtii, ni mlango ambao uko wazi kwa adui kukutesa, kuendelea kuachilia madhara kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mfumo ambao kila mtu aliyetembea na Mungu tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya lazima alijua huu mfumo, namna unavyofanya kazi. Madhabahu ni mfumo ambao kila mtu ambaye kwenye neno la Mungu ambaye tulimsoma kuanzia Ibrahim kuja Agano Jipya, kila mtu ambaye alitembea na Mungu, alifanya kazi na Mungu, lazima alijua mfumo wa madhabahu unavyofanya kazi. Na leo nataka ujue huu mfumo unavyofanya kazi ili ukawe mshindi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Nitasoma haraka, nitakupitisha kwenye baadhi ya maandiko ili upate kujua ni gani naongea. Mwanzo 8, Mwanzo 8 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Hii ni sehemu ya kwanza katika Biblia ambayo inataja mtu anapojenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hiyo Nuhu alitambua kwamba ili aweze kushinda, kuwa mshindi katika ulimwengu, anatakiwa kujenga madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanzo 12:7. Neno la Mungu linasema Bwana akamtokea Abraham akamwambia, uzao wako utawapa nchi hii, ukamjengee Bwana madhabahu, ukamjengee madhabahu Bwana uliyemtokea. Maana yake na Mungu anampa maagizo Abraham kujenga madhabahu ili aweze kuwa mshindi, alitakiwa kujenga madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanzo 26:25. Neno la Mungu linasema akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema ya huko, na watumwa wa Isaki wakachimba shimo, wakachimba kisima huko. Tunaona Ibrahim akijenga madhabahu na mtoto wake Isaac anakuja kujenga madhabahu. Maana yake Ibrahim alimwelekeza mtoto wake kwamba ili mtu yeyote afanikiwe katika ulimwengu wa roho ni lazima awe na madhabahu. Kwa hiyo jenga madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa akajenga madhabahu. Wewe una madhabahu uliyojenga? Bwana Yesu apewe sifa. Njia ya kufanikiwa kwenye ulimwengu wa huu tulionao ni kupitia madhabahu. Njia, platform ambayo imewekwa kwenye ulimwengu wa roho ili kutusaidia kufanikiwa ni kupitia madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo siri ya ufalme. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba heri nyinyi ambao mmefanikiwa kuzijua siri. Kwenye ufalme wa Mungu kuna siri ambazo ni lazima ujifunze kuzitafuta na kuzijua. Na siri mojawapo ni hii ambayo ninakufundisha leo kwamba mwana wa Mungu yeyote ambaye anatakiwa kufanikiwa, anatamani kufanikiwa, lazima awe amejenga madhabahu na amevunja madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mwanzo 35:7. Neno la Mungu linasema akajenga huko madhabahu akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Huyu alikuwa ni Yakobo. Akajenga madhabahu. Kwa akatambua kwamba maisha yangu pasipo madhabahu sitafanikiwa. Kwa akajenga madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Samueli wa kwanza 14:35. Ninaenda haraka kwa sababu kuna vitu vingi nataka tuvipitie. Neno la Mungu linasema naye Sauli akamjengea Bwana madhabahu. Hivyo ndivyo madhabahu ya kwanza aliyomjengea Bwana. Kwa Sauli pia akatambua kwamba maisha yake pasipo madhabahu hayataenda. Kwa ili aweze kuwa mshindi hapa duniani akaamua kujenga madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Samuel wa pili 24:25. Hiyo mistari inakupitisha utambue kwamba madhabahu ni kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Kama watu waliopita tunaosoma kwenye Biblia, kila aliyefanikiwa alikuwa na madhabahu. Wewe ili ufanikiwe kama watu tunaosoma kwenye Bible, ni lazima uwe na madhabahu uliyoijenga. Bwana Yesu apewe sifa. Samuel wa pili 24:35. 24:35. 24:25. Neno la Mungu linasema naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu. Kwa tunaona tunaanzia kwa Isaka, Ibrahim, Yakobo, Sauli, tunamwona Daudi akijenga madhabahu pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni baadhi ya mifano ambayo nimekupa utambue kwamba madhabahu ni kitu ambacho kiko very serious kwenye maisha yetu. Ni platform ambayo imewekwa serious kwa mtu yote ambaye anataka kuwa mshindi hapa duniani, lazima awe na madhabahu ambayo amejenga kwenye maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Oh, madhabahu ni nini? Madhabahu ni mfumo uliopo kwenye ulimwengu wa roho unaotumika kuwasiliana na ulimwengu wa mwili. It's a platform ambayo imewekwa kwenye ulimwengu wa roho, ipo kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu, tunapoongea madhabahu usije ukafikiria kwamba ni kamlima fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani toka kwenye hizo idea ambazo unazo kichwani, nisikilize. Bwana Yesu apewe sifa sana. Madhabahu ni platform, ni mfumo. Ni mfumo like tunavyoiona kompyuta, kuna mfumo ambao umeitengeneza hiyo kompyuta. Ndio maana wewe ukienda ku press labda button automatic kuna vitu vinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni mfumo ambao umetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuruhusu mawasiliano kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ili vitu viweze kutoka kwenye ulimwengu wa roho, ili mambo yaweze kufanyika kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, lazima kuwe na madhabahu. Luka 1:10, neno la Mungu linasema na makutano yote walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Mstari wa 11, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Malaika alimtokea kwenye madhabahu. Kuna vitu ili vitokee kwenye maisha yako lazima kuwepo na madhabahu kwenye maisha yako. Kuna vitu ili Mungu aviachilie lazima iwepo madhabahu. Ninaomba unisikilize kwa makini, kwa sababu Wakristo huwa hatukubali ukweli ambao tunao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukubali ukweli, tuko tayari kuendelea ku maintain status yetu kwamba sisi tumeokoka, lakini huku tunateseka. Nimeokoka kweli, nampenda Yesu na mbinguni ninaenda, lakini mateso ulionayo ni Ni lazima tufike sehemu tujue, kuna kitu hakiko sawa, kuna mambo hayako sawa, kuna vitu haviendi sawa. Inawezekanaje niwe nimeokoka na neno linasema hivi afu ninaishi maisha tofauti na neno la Mungu? Ni lazima ujiulize maswali, tuwe wa kweli kwamba okay, natakiwa kutafuta shida ni nini, tatizo ni nini, shida iko wapi? Kwa nini yale maisha ambayo Mungu ameandika kwenye neno siyaishi? Kwa nini sina afya njema? Kwa nini mimi sio tajiri? Kwa nini mimi naishi maisha ya utumwa wakati Yesu alitutoa kwenye utumwa? Lazima ujiulize maswali. Sio tu nimeokoka naenda mbinguni. Mungu alitupa tuishi hapa duniani, turithi ufalme wa roho hapa duniani, turithi na kisha uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Kwa ili Zakaria apokee mtoto, malaika alipita kwenye madhabahu. Kuna vitu ili vije kwenye maisha yako lazima uwe umejenga madhabahu. Naomba unisikilize, unaweza kuwa unaanza kujump na sasa madhabahu inajengwaje? Naomba utulie hapo hapo, tuko darasani. Haleluya. Madhabahu inaweza kuwa ni sehemu maalum. Bwana Yesu apewe sifa sana. Like hapa ni madhabahuni. Amen. Madhabahu anaweza kuwa ni mtu. Madhabahu inaweza kuwa ni vitu visivyoonekana. Madhabahu inaweza kuwa idea. Madhabahu inaweza kuwa ni mawazo. Mawazo yanaweza kuwa madhabahu. Wazo fulani likatengenezwa likawa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Madhabahu inaruhusu vitu vyote vilivyo katika ulimwengu wa roho kufanya kazi. Yaani madhabahu ndio ina operate kazi zote za kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu ndio inaruhusu kazi zote zilizoko katika ulimwengu wa roho kufanyika. Inawezekana uko hapo unajiuliza ulimwengu wa roho ni nini? Huu ulimwengu tunaoona ni ulimwengu wa mwili. Uhalisia wa maisha yetu uko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana neno la Mungu linasema naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwamba mwanadamu yoyote ili afanikiwe anahitaji kufanikiwa kwanza rohoni. Maisha yake yanaanzia rohoni. Ndio maana ukitazama katika uumbaji kwanza, Biblia inasema katika Mwanzo akamuumba mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija sura inayofuata unakuta akamuumba tena. Akaumba nafsi. Kwa maana yake alianza kuumba mwanadamu katika ulimwengu wa roho, ndipo akaanza kuumba mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maisha yako yanaanzia rohoni. Ndio maana Biblia inasema kwamba nimewabariki kwa baraka zote za rohoni, kwamba hivi vitu viko katika ulimwengu wa roho. Sasa mwanadamu ili aweze kuishi maisha ya ushindi lazima ajue how, namna gani anaweza kuzitoa hizo baraka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Na namna ambayo nakufundisha leo ni kupitia madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kazi ya madhabahu ni nini? Kazi ya madhabahu ni kuruhusu, kuendeleza au kutokuendeleza kazi zote za ulimwengu wa roho hapa duniani. Ni kuruhusu, naomba mark this, kuendeleza au kutokuendeleza kazi zote za ulimwengu wa roho hapa duniani. Kazi ya madhabahu ni kuruhusu, kutokuruhusu, kuendeleza kazi zote za ulimwengu wa roho hapa duniani. Kuruhusu, kuendeleza, kutokuendeleza kazi zote za ulimwengu wa roho hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Madhabahu ni mfumo unaoruhusu, unaoendeleza, ambao hauendelezi vitu vyote vilivyoko katika ulimwengu wa roho. Tunaposema mfumo, it's like sheria iliyowekwa, vitu vilivyowekwa, platform iliyotengenezwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Madhabahu ni mfumo wa kufanyia maamuzi. Ni mfumo wa kufanyia maamuzi.
Wa vitu vinavyoendelea hapa duniani, wa mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao hampendi kujifunza leo, pole. Nani tuko pamoja, maana ni hekalu. Kuna aina mbili za madhabahu: madhabahu za giza au shetani na madhabahu ya Mungu. Aina mbili za madhabahu, kuna madhabahu ya giza na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wote ambao mnakuwa mnakuja kanisani, make sure you buy a notebook. Wewe hauna kichwa, you're not genius kwamba utakuwa unakariri kila kitu ambacho kinafundishwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiende kanisani kama unaenda kuzurura, kutembea tu. Njoo kanisani ukijiandaa kwenda kupokea kama mwanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu watu, vitu ambavyo vinatoa hapa inawezekana vinakuhusu, lakini unanisikiliza, ukitoka hapo adui anaviondoa kwenye ufahamu wako, na hakuna kumbukumbu yoyote unayo ya kupitia kwamba okay, let me remind myself. Kwa make sure kwamba unathamini muda ambao unakuja mbele za Mungu. Kama darasani tulikuwa tunaenda na madaftari, why not tukija mbele za Mungu? Nunua Biblia, mthamini Mungu. Una simu kubwa, una simu ya zaidi ya thamani ya 200,000, 300,000, 400,000, lakini Biblia ya 20,000, 25,000 unashindwa kununua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nunua Biblia, nunua notebook, kuwa na kalamu yako, andika vitu vya muhimu. Tusichukulie vitu. Mungu anatumia gharama kubwa kutuletea hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatumia gharama kubwa, hujui ni ameniandaa kwa siku ngapi, ameniandaa hili somo kwa muda gani kuliachilia kwa ajili yako. Kwa usilichukulie kawaida. Haleluya. Kuna madhabahu za aina mbili, madhabahu ya giza na madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya giza ni kuachilia uharibifu kwenye maisha, ni platform inayoachilia uharibifu kwenye maisha ya watu, na madhabahu ya Mungu ni platform inayoachilia baraka kwenye maisha ya mtu. Madhabahu zina sauti. Kila madhabahu ina sauti. Ndani ya huu mfumo ambao naongelea kuna sauti ambazo zinatoa maelekezo kwenye familia, kwenye jamii, kwa mtu binafsi. Hii platform ambayo inaitwa madhabahu, ambayo tumeongelea kuna madhabahu ya giza na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndani ya hii madhabahu kuna sauti ambazo zinatoa maelekezo kwenye familia, kwenye jamii na kwenye maisha binafsi. Madhabahu za giza zinaanza kutoa maelekezo kwamba hawa watu kwenye hii familia asiwepo atakaye kuja kufikisha miaka 70. Ni sauti iliyoko kwenye madhabahu. Kumbuka nimekwambia madhabahu ina sauti. Kwa ndani ya madhabahu kuna sauti zinakuwa zinanena, na hizo sauti zinakuwa zimewekwa na watu. Inawezekana kwenye familia unaambia kwamba ndani ya hii familia sauti inayonena kwamba watoto wa kike wote asiwepo atakayedumu kwenye ndoa yake. Ndani ya hii familia wapigwe na magonjwa, sauti inayonena kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukashangaa baadhi ya familia, mtoto mmoja yuko South Africa, mwingine yuko UK, mwingine yuko Canada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni madhabahu, maana yake inanena mema. Kuna madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu inanena mema, madhabahu ya giza inanena uharibifu. Ngine unakuta kwamba madhabahu inanena aina fulani. Kuna beli imewekewa kwenye familia, baadhi ya familia zimewekewa, kumbe ni sauti zinazonena kutoka kwenye madhabahu kwamba hawa watu wasome, lakini hakuna atakayefanikiwa. Atakuwa na elimu lakini atakuwa na maisha ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Atakuwa atasoma lakini hawatapata kazi. Sauti.
Inayonena. Sasa wewe jifanyie tathmini kwenye madhabahu ambayo unatakiwa kujenga, kubomoa, kunanena sauti gani? Ni sauti gani zinazonena kwenye madhabahu ambazo zinazuia maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mtu yeyote ambaye anatamani kuona vitu vikibadilika, lazima ajue namna madhabahu inavyofanya kazi. Lazima ujue namna madhabahu inavyofanya kazi kama unataka kuona mambo yakibadilika kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa utajuaje madhabahu, aina gani ya madhabahu inayofanya kazi kwenye maisha yako? Au utajuaje kama ni madhabahu inafanya kazi kwenye maisha yako? Utajua uwepo wa madhabahu kwenye maisha yako kwa kuona mwendelezo wa vitu vizuri au vibaya. Kumbuka nimesema meaning ya madhabahu kwamba inaendeleza. Mojawapo ya assignment ya madhabahu kuendeleza na kutokuendeleza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ili uweze kutambua madhabahu kwamba kuna madhabahu ambayo iko kwenye maisha yangu, tazama maisha yako, angalia mwendelezo wa vitu vizuri au vibaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mojawapo ya sifa ya madhabahu ni kuendeleza. Si ndio assignment tumeisema kwamba assignment ya madhabahu ni kuendeleza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ukitaka kujua kwamba kuna madhabahu inanifuatia kwenye maisha yangu, angalia mwendelezo wa vitu. Familia, hakuna ambaye anasettle kwenye ndoa. Hakuna ambaye anaolewa, lazima uzae kwanza ndio uolewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa familia ni umaskini, hata ukipambana lazima utarudishwa nyuma. Madhabahu ina tabia ya kunyamaza hata miaka 10 inakufuatilia tu. Baadaye unashangaa mtu anainuka anapigwa chini ghafla. Wangapi wana ndugu zao waliwahi kuinuka na wakawa matajiri, lakini leo wakiwatazama hawana kitu? Nyosha mkono. Madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Madhabahu ina tabia ya kuendeleza mifumo iliyowekwa, zile sauti zilizonenwa. Kwa ili ujue kwamba kuna madhabahu gani, je, kuna madhabahu inanifuatilia? Angalia mwendelezo wa vitu, ni vitu gani ambavyo vinajirudia rudia, vinajirudia rudia kwenye maisha yako. Unapata kazi, baada ya muda unaachishwa. Unaona unapata kazi sehemu nyingine, baada ya muda unaachishwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unapata kazi sehemu nyingine, baada ya muda unaachishwa. Kila unapoenda ili watoke kwenye ile kazi, mpaka ugombane na bosi wako, mpaka uachane na bosi wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Yaani mwendelezo wa vitu, scenario fulani, tabia. Hawa watu lazima wao watu ambao wanapenda wanawake kwenye huu familia. Yaani umezaliwa unaokoka, unajitahidi, lakini karoho kana kupita, yaani wewe sketi haikupiti. Mwendelezo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nani tuko pamoja? Kwa ukitaka kujua kwamba kuna madhabahu, nimesema kwamba tunaangalia mwendelezo wa vitu vinavyojirudia rudia kwenye maisha yako. Vitazame ni mambo gani yanayojirudia kwenye maisha yako. Utajua aina, na kujua aina utatazama matokeo ya mwendelezo. Vile vitu vinavyojirudia vina matokeo gani kwenye maisha yako? Utajua okay, madhabahu ya Mungu ndio inafanya kazi kwenye maisha yangu au madhabahu ya giza. Matokeo, kila unachofanya hakiendi. Matokeo yake biashara zinakuwa zinakufa, mambo hayaendi, vitu haviendi, ni vitu vinavyojirudia. Ni mambo yanayojirudia. Na ukitazama unakuta sio kwako tu, mama yako, baba yako, dada zako, kaka zako wako katika hiyo platform. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wengine unakuta ni mfumo, yani madhabahu inanena hakuna mtu atadumu na mke wake, lazima ataachwa.
Na mume wake ni lazima ataachika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mifumo inanena. Ndio maana nimekuambia hii mlango wa maagano una nguvu kuliko milango yote, kwa sababu hata mtu ambaye hakuhusika anapata madhara ya yale maagano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na mtu ambaye kuna madhabahu ya giza inayonena mabaya kwenye maisha yake, kama hauna nguvu za kiroho ukijaribu kumsaidia kumtoa kwenye hiyo hali, ile madhabahu inakugeukia. Nani imewahi kumtokea kwamba anamsaidia mtu ndo mambo yake yanaharibika? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani the more kuna mtu amekuja kwa maisha yako, ukimpa hela yako ndo mambo yanaharibika. Nani amewahi kumkuta? Hizo scenario zipo. Kuna watu wakija kwenye maisha yako ndo mambo yanaharibika. Shida sio wao. Sometimes unaweza ukaona ni wachawi, lakini ni madhabahu, kwa sababu unajaribu kuwatoa kwenye mfumo ambao unanena. Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa akitaka kumsaidia huyu mtu. Tena huyu mtu alikuwa ni mtumishi. Kila akitaka kumsaidia lazima aumwe. Yaani anapanga kwamba anataka kumpa kiasi fulani. Usiku huo huo bila sometimes alikuwa anakaa kimya, haniambii, labda anahisi kama vile akiniambia adui atasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapanga kimoyomoyo, mimi sijui, lakini usiku hoi hajiwezi. Madhabahu sio yeye, ila kwa yule ambaye anataka kusaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Madhabahu ya really ni kitu halisi. Madhabahu zinaweza zikatumia sura yako kutesea watu, watu wakaanza kuita ni mchawi. Kama haijawahi kukuta, mimi imewahi kunikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa kila mtu anakuogopa, kumbe usiku unaonekana sura yako unaloga watu, na huo uchawi hata hujui. Madhabahu zinaweza kukutenga na destiny helpers kwa kutumia sura yako usiku. Nani aliwahi kulala? Hicho kitu nadhani kwa asilimia kubwa kiliwakuta. Ukasikia kama unakufa, kuinuka hauwezi kuinuka, na unamwona mtu pembeni yako unajaribu kumuita, huwezi kuinua mkono wala mguu, yaani you suffocate. Yaani unatamani kama useme jamani nisaidie hata unipige hivi, na haiwezekani. Nani amewahi kumkuta? Sio nani namkuta? Nyosha mkono. Huwa mkweli. Nimeambia kabisa kwamba ukiwa ukitaka kupona sometimes be real. Hallelujah. Hivyo vitu vipo, ni madhabahu. Unahisi kama unakufa na umelala na mtu, unamsikia kila kitu anachoongea, ila huwezi kuinuka, huwezi kumwambia nisaidie, huwezi kuinua hata mkono. Madhabahu they are real, zinaingia ndani, unaziona, unawaona, oh, hayo maspiriti anaingia ukiwa umelala, unaona, huwezi kuita mtu, huwezi kumwambia mtu akusaidie. Madhabahu ni halisi, zinatesa watu. Nimeona watumishi wakiteseka, tena wako madhabahuni. Nimeona wafanyabiashara, nimeona wafanyakazi, nimeona watoto, vijana, wakina mama hadi wazee wakiteswa na madhabahu za giza. Ni vitu ambavyo ni halisi, ni vitu ambavyo hutakiwi kuchukulia kawaida. Mtu anakuwa ina tabia ya kunyamaza, hii madhabahu inakuacha tu, acha kiburi kiendelee kupanda. Unapanda wewe, unafika kwenye level, una magari, una nyumba, unaona kila kitu imeenda, ghafla zinakushusha. Unashangaa mtu anakuambia, yaani baba yangu alikuwa anafanya kazi fulani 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 fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio unamuuliza kama alikuwa amesoma hivyo na amewahi kufanya kazi fulani, haya nyie ilikuwaje mko hivyo? Na sio mimi tu, hata yeye mwenyewe alikufa akiwa maskini. Unajiuliza ni nini? Mbona huyu mtu alikuwa na platform zote za kumfanya afanikiwe? Ni nini ambacho kimemfanya asifanikiwe? Wangapi ambao wanajua watu ambao wamezaliwa Dar es Salaam, viwanja vikiwa bado ni laki ngapi, mpaka leo wamezeeka hawajawahi kujenga nyumba?
Kuzuia kupata ardhi, zinaweza kuzuia usimiliki chochote, uishi maisha ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukajiuliza, viwanja tangu watu wanahamia Dar es Salaam, amezaliwa Dar es Salaam, vinauzwa 100,000, 200,000. Kuna viwanja vilikuwa vinauzwa miaka hiyo hizo zamani, 700,000, laki ngapi. Haoni Ellen, hana mpaka amezeeka, yuko kwenye nyumba ya kupanga. Hawa watu hatuwaoni huko mtaani. Inawezekana sio mtaani, kwenye maisha yenu kwenu hamuwaoni. Wapo hao watu. Unaweza ukajiuliza shida ni nini? Madhabahu. Mnakuwa madhabahu inaweza kuacha ujenge nyumba afu ikakufanya uiuze, au ikakufanya ukakope ili waje waipige mnada. Ni mfumo. Nichukulie mfano kama rais yoyote akiingia madarakani anafuata mfumo ambao amekuta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani hataki kwenda nje ya ule mfumo ambao umewekwa. Na wewe kuna familia ulizaliwa, na hiyo familia ina mfumo, kuna sauti zinanena za aina fulani ambazo hata ufanyeje usipopata neema ya ufahamu hautatoka kwenye huo mfumo, kwa sababu ni iko kwenye damu. Unajikuta unaishi maisha yale yale kama ya mama yako, kama ya baba yako, kama ya dada yako, ni yale yale. Umesoma lakini hakuna cha maana, hakuna cha thamani juu ya elimu yako. Ni lazima ujiulize maswali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivi vitu pia, yaani kama havijakutesa, mimi vimenitesa mpaka kuja kuhakikisha madhabahu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye maisha yako kuna madhabahu za aina ipi? Wengine ni magonjwa, wengine ni kurudi nyuma, yaani anapanda pa. Wengine ni watu wa kukataliwa karibu kwenye familia. Niona mama mmoja yani ambaye alikuwa anateseka sana kwenye familia, yani kila bosi wake ni mtu ambaye anamtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja akastaafu, lakini katika mateso, yani bosi wake ni mtu anayemwonea, na mwanae the same thing kaajiriwa, kaanza kuteswa na bosi. Tatizo la Wakristo huwa tunachukulia vitu kawaida, ndio maana tunaendelea kuteseka. Unaona ni kawaida tu, kuumwa ni kawaida tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Juzi kuna mtu nilikuwa namhudumia, wakati namhudumia ile Ijumaa ya 1 to 1, akaniambia naumwa miguu, mgongo na tumbo. Kama wakati anaongea naona damu. Namuuliza, alafu naona mtu anajipiga magoti. Yaani ni kama anapitia maumivu. Nikamwambia, mbona kuna mtu kwenu ambaye anauma magoti? Bwana Yesu asifiwe sana. Anambia ndio fulani, lakini hata mwanangu ameanza kulalamika magoti. Haleluya. Huyo mtu it's very easy kuanza kwenda kwa hospitali akatumia pesa. Ni watu wangapi tumewaona wanaumwa pressure? Na hiyo pressure sio yeye anayeumwa, mama yake au bibi yake alikuwa anaumwa, ameshazuiliwa kula kila aina ya chakula, lakini hiyo pressure haijaondoka. Sisi tunaona watu wa namna hiyo. Amezuiwa kula kunywa sukari, amezuiwa kula kitu fulani, amezuiwa kufanya kitu fulani. Kwanza ndo kwanza hata haiondoki, yuko vile vile. Hapa sijaribu kushauri kwamba usiamini hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko rohoni. Ninaongea mambo ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. If you are not aware, shetani atakutesa. If you are not aware na huu ulimwengu tunaoishi kwamba kuna madhabahu na operate kwenye maisha yangu, shetani atakutesa, atakuumiza, utalaizi, unafikiri kwamba umeshinda, alafu unashangaa unarudi kuwa kama baba yako, unarudi kuwa kama mama yako, unakuwa kama dada zako, na huku umeokoka na unamjua Mungu. Ukristo unatukanwa kwa sababu hatuna maarifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Amen.
Kinachoipa nguvu madhabahu ni dhambi. Madhabahu ya giza. Hapo tumehama kutoka kwenye madhabahu ya Mungu tunaongelea madhabahu ya giza. Kinachoipa nguvu madhabahu ya giza ni mlango wa dhambi. Na dhambi ziko katika magrupu matatu: dhambi ya mtu binafsi, dhambi ya eneo, dhambi za ukoo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni moja ya platform, yani ni mlango ambao unaipa nguvu madhabahu kufanya kazi kwenye maisha yako. Kinachoipa nguvu madhabahu ya giza, narudia, ni mlango wa dhambi. Na ziko dhambi ziko katika magrupu matatu. Dhambi za mtu binafsi, ni wewe mwenyewe umetenda dhambi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi za jamii na dhambi za ukoo, kwenye mfumo wa damu ulikotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndio unaipa nguvu madhabahu yoyote ya giza kufanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Unawezaje kuzuia madhabahu za giza kunena? Nimekwambia madhabahu ya giza ina sauti. Mojawapo ya sauti kwamba okay, watoto wa kike wasiolewe, watoto wa kiume wasifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa kiume wawe ni watu ambao wanatangatanga tu, hakuna cha maana watafanya. Ni sauti zinazonena. Lazima, hakuna kumiliki. Hakuna kumiliki kioo. Kuna familia ambazo tangu waishi hawajawahi kushika kiasi cha milioni hii moja. Yaani wanakisikia, yaani wakisikia unaona ni hela nyingi. Nani aishie kuona kwamba 100,000 ni hela ndogo kwake, alafu kuna mtu anaiona ni hela nyingi? Si wapo. Mwingine anaona milioni ni hela nyingi na mwingine anaona ni hela ndogo ya kawaida sana. Sababu tangu anakuwa hajawahi. Ni mlango, ni madhabahu, ni sauti zinazonena hakuna atakayewahi kumiliki nyumba nzuri. Hakuna atakayewahi kumiliki gari zuri. Hakuna atakayekuja kuolewa ndoa nzuri. Kila anayeolewa lazima akutane na mateso kwenye ndoa. Hakuna familia za hivyo. Ukikuta madada wote wamekutana wakitiana moyo, vumilia, ndoa ndo zilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada mkubwa, dada mdogo, dada wakati anamsimulia, yani mimi mume wangu anafanya hivi na hivi. Bora wako. Amen. Bora wako, wa kwangu sasa. Wakati mwingine anarudi asubuhi. Ndoa ndo zilivyo. Sasa tufanyeje? Yule mkubwa asema, mimi sina neno. Kuna familia ambazo watoto wa kiume wanateswa na wanawake. Hamjawahi kuona? Yaani mwanamke ana sauti kuliko mume wake. Unakuta wanaume wanakufa. Juzi kati kuna mtu nilikuwa like ni mtumishi, alikuwa mke wa mtumishi amekufa mwaka elfu, una tabia ya kujifunza vifo. Amekufa mwaka 2018. Sasa unfortunately nikaona mtu ametagi, kwa sababu nilikuwa namjua ni mke wa mtumishi amekufa, alikuwa anajifungua. Alikuwa ashajifungua na mtoto. Unfortunately nikaona amekufa huo mwaka, wakati niko Facebook, najiuliza ni nini, mbona alikuwa bado mdogo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa juzi kati wakati na peruzi nikakuta dada yake ametagi, anakumbuka kumbukumbu yake ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi huwa na kawaida kufuatilia nini, kama nilikuwa naumia kwa sababu ni mtu nilikuwa namjua, nikaa nafuatilia kwenye hiyo page ya dada yake. Nikakuta kaka yake na yeye na huyo aishakufa. Ana dada yake mwingine, yani hivyo ni tunaona kuna watu wengine wanajua kuposti kumbukumbu za watu wao walioondoka. Kaka yake alishakufa, dada yake alishakufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Direct kikakliki kitu kikaniambia, aha. Sasa ukioa kwenye hii familia usipokuwa makini utakuwa mjane au mgane. Why? Kuna Ya yule dada aliyeondoka. Dada yake mwingine ni age ile ile, ukitazama nilikuwa nafanya research. Najiuliza, okay. Nikaja nikarudi, mume wake kafa mwaka jana. Mume wa yule alikuwa amemuoa yule binti na alikuwa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukiingia kwenye maisha ya mtu ambapo kuna madhabahu, unaweza ukakuta madhabahu inakugeukia. Wangapi baada ya kuingia kwenye mahusiano ndo walifilisika? Ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wengi. Ndio maana binti au kijana lazima uwe makini na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, unaingia naye kwenye ndoa, kwa sababu kama hauna nguvu kuna vita usiingie kupigana. Unaelewana? Kuna wengine wanasema tutambadilisha, nenda. Wengine kule wanaabudu nyoka. Nenda kapigane na huyo nyoka. Kapigane na huyo simba. Wengine wana simba, wanaabudu madhabahu, kwenye madhabahu zao wameweka wanyama. Sasa wewe unaingia hauna zile nguvu, unajua tu kwa jina la Yesu. Kwa jina, ukisikia tu bati nimegongwa unatetemeka tumbo huko unasema kwa jina la Yesu. Hey, sitakugeuza hizo madhabahu. Ni lazima madhabahu, tumesoma kabisa kwamba Yeremia aliambia nimekuweka juu ya falme kubomoa na kujenga. Kwa unapoingia kubomoa madhabahu lazima ujenge. Usipobomoa, usipojenga, bado madhabahu hazitaacha kukufuatilia. Na Wakristo wengi tumefundishwa kubomoa tu. Tunakuja bomoa, piga, sambaratisha, tunasambaratisha. Baada ya muda ushangaa mambo yanaenda vizuri wiki moja, wiki ya pili mambo yamerudi kuwa vile vile. Why? Hakuna platform ambayo inanena mema, kwa sababu kumbuka madhabahu ya giza inanena mabaya. Lazima ujenge madhabahu ya Mungu inayonena mema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima kuwa kuna replacement ya kitu kingine. Haleluya, wangapi wananielewa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama you are not victim na hizi madhabahu, mimi nimewahi. Umeteswa na madhabahu. Kifumba macho unajiona huko kijijini. Mara unaota huko kijijini, mara unaota huko na bibi yako, huelewi ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Mara kama unakufa kwenye ndoto, umelala tu kidogo, hujiwezi, hata pembeni yako unatamani kumwamsha, huelewi ni nini. Unaomba, unaomba, unashangaa vitu vinaingia, huelewi ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Kumbe ni madhabahu bado zina nguvu. Leo nataka nikufundishe namna ya kujenga madhabahu ya Mungu itakapokuwa inanena mema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kuzuia madhabahu za giza kunena mabaya kwenye maisha yako kwa kujenga madhabahu ya Mungu inayonena mema kwenye maisha yako. Warumi 8:1 pia. Kitabu cha Warumi 1:2. Neno la Mungu linasema hivi: basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Huyu alikuwa ni Mtume Paulo, anasema kwamba sheria ya Roho na uzima imemwacha mbali na sheria, imemwacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ili sheria ya dhambi na mauti iondoke, kulitakiwa kuwepo sheria ya uzima, ya Roho wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma vizuri kwa umetulia, anasema hivi: kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa sheria ya Roho wa uzima ndio ikamwacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yake madhabahu ya Mungu inapojengwa ndiyo itakao kufanya uwe mshindi dhidi ya madhabahu ya giza. Huwezi kuvunja madhabahu ya giza tu halafu ukategemea kwamba utakuwa salama. Ni lazima madhabahu ya giza inapovunjwa kuwepo na sheria, kuwepo na platform nyingine ambayo Kama unataka kuvunja madhabahu zinazonena mabaya kwenye maisha yako, kuwa tayari kulipa gharama ya kujenga madhabahu itakayonena mema kwenye maisha yako. Wangapi tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Sio vitu vya kuchukulia kawaida. Nikwambie, madhabahu ikiamua kukutesa inaweza ikakuondolea mifumo yote. Kulikuwa na mchungaji mmoja. Yule mchungaji ukiangalia hata how anavyo operate very powerful, anavyofundisha very powerful. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akaanzisha huduma, ameanzisha huduma, watu wakajaa. Mmoja akapromise, kwa sababu kulikuwa kuna vitu kwamba nitaleta viti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wiki inayofuata nashangaa yule mtu hajatokea wala vitu hajatoa. Akawa anashangaa kwa nini watu wanaondoka? Kwa nini anamtumikia Mungu kweli? Na kweli anafundisha neno halisi, lakini watu hawakai. Kuja kufuatilia, kumbe wanakuwa wanamuota amegeuka kuwa nyoka usiku. Na kwa sababu mtu hana nani, hana ufahamu wa kutosha, anajua kabisa huyu ni mtumishi wa giza. Kumbe ni madhabahu zinazozuia asifanye kusudi la Mungu. Unaweza ukashangaa bosi wako anakuambia kesho uje unione ofisini, hapo kuna promotion. Anashangaa usiku anakuota unamkaba. Asubuhi unakuja, boss, umeniambia nije kuona, kwambia no no no, toka hapa. Tayari. Sio swala la nini, ni swala kwamba kuna kitu kilitangulia kabla hujaenda wewe kwenye ulimwengu wa roho. Na ni madhabahu, ni mifumo ambayo inaendelea kuhakikisha kwamba inaachilia uharibifu kwenye maisha yako. Ni mifumo inayonena uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na hiyo mifumo usipoijua utakuwa unajikuta unagombana na watu. Wakati nasoma nilikuwa form 3. No, yeah. Form 3 mwanzoni. Nikashangaa watu wananiogopa. Nikasielewi. Yaani kusoma natengwa. Yaani kila mtu mmoja tu ndio akaja kuniambia, unajua nini kinaendelea? Wanasema wewe ni mchawi. Sasa kile kitu kilinishock. Na hivyo bado nilikuwa hata simjui Mungu kivile, niko kwenye mfumo tu, wazazi wameokoka na mimi ndo wale watoto wa mapastors, tuko kwenye mfumo wa baba mchungaji, hujui cha Roho Mtakatifu, hujui cha kuomba. Nini? Ndio, na kuna nguo yako huwa wanakuona nayo mara nyingi. Nini? Uchawi. Ndipo nilijua kuomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndipo nilijua kuomba. Uchawi, mimi sijaenda kwenda kwa mganga, sija hata kuona wazazi wangu. Imekuwaje? Yaani inakuwaje mimi niwe mchawi? Yaani unajiuliza maswali upate majibu. Kumbe ni madhabahu zinataka kuachilia uharibifu kwenye maisha yako. Na yule mtu zilizokuwa zinaenda kumtisha, tulikuwa mwanzo ndo nimehamia ile shule, ndo tulikuwa tunasoma naye sana. Ndo nilikuwa nakaa naye, alikuwa na akili, kwa hiyo alikuwa ananisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuwa anatishwa usiku na sura yangu. They are really, kwa shetani alikuwa anapambana na elimu yangu. Kwa sababu anajua kabisa destiny helper angenisaidia kuweza kuvuka. Ndio hivyo akapambana. Na wala hata sikukata ile shule, nilishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilikuwa bado mchanga, sielewi tu, unanyoshewa vidole. Nilianza kujifunza kuomba, nashika simu, nashika nguo moja baada ya nyingine, natakasa kwa damu ya Yesu. Nilikuwa nalala bila kuomba. Wapo watu mnalala bila kuomba. Unajiangusha tu. Unashtuka asubuhi, nililala bila kuomba. Wengine unaanza kuomba, amina, unahitaji asubuhi. Ukishtuka. Kumbe nilikuwa naomba. Asubuhi kumekucha, ushalala, hujui kinachoendelea. Wale bad worshiper. Pasipo kujua kuna madhabahu zinanena mabaya. Usipojifunza kunena mema na wewe kwa ajili ya kujenga madhabahu yako, utajikuta unateseka kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. The same thing niliwahi kutokea, kuna mtumishi mmoja, a good pastor. Ghafla nikawa namuona usiku anakuja kuniataki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakuja kuniataki, najiuliza nini, kwa sababu nilikuwa nishapata ufahamu. Nikawa Najua okay, huyu kinachomtesa ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanajaribu kufanya hivyo ili niamini kwamba sio mtu sahihi. Haleluya. Hivyo vitu vimeshatukuta. Tumeshaumizwa na hivyo vitu. Wangapi zile siu? Hivi pokobaya mnaikumbuka? Sijui ndo sura za watu zinatumika kwenda kubaka watu usiku. Unashangaa unaambia namuonaga fulani anakuja kunibaka kwenye ndoto. Huyo mtu hata hajui kinachoendelea. Madhabahu. Madhabahu they are real. Zinatesa watu, zinatesa vizazi hadi vizazi, zimeumiza maisha ya watu, zimeua hatima ya watu, zimeua kesho ya watu. Pasipo kujua, kwa sababu na sisi we are maintaining status. Nimeokoka, nampenda Yesu. Tuko walokole. Walokole tunyoshe mkono. Oh, hamna walokole humu ndani. Walokole tunyoshe mikono. Tuliookoka. Mbona mnaogopa? Walokole. Hamna mambo ya laana, hakuna mambo ya madhabahu, tumeokoka tunaenda mbinguni. Ukimkuta kiatu kimepinda hivi. Sikio limekaa upande. Nakwambia mambo ya hakuna hivyo vitu. Madeni alionayo mtaani anajificha, anatoka usiku. Najiuliza sasa huyu anasema hivi. Ukimwangalia mama yake ndivyo alivyo, baba yake the same thing. Najiuliza why? Ndio maana Biblia inasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Kwamba wale ambao watajua siri za ufalme, sio kwamba amesema siri kwa maana ametuficha, anataka tuwe tayari kuzitafuta. Nitafuteni nami madam napatikana. Maana yake tutafute hizi siri za ufalme. Ashukuriwe Mungu ambaye kuja kutupa siri ya kujenga madhabahu siku ya leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu kutoka hapa kuanzia leo, madhabahu ya giza haitanena tena mabaya juu yako. Kutakuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo itakuwa inanena mema kwenye maisha yako. Atakaposimama kutaka kunena mabaya, kutakuwa na replacement, inakuta kuna ulinzi, kuna madhabahu ya kimungu inanena mema kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo nataka tujifunze namna ya kujenga madhabahu. Lazima kuwepo na how to replace ili uweze kuwa strong. Hatutaki ile mafanikio kweli tumevunja, vunja, piga, piga. Kuna mtu ambaye yes, nimekumbuka niliomba, nilimwambia tukaomba, tukaomba. Hata nilikuwa sina ufahamu how to build a godly altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaomba, mume wake alikuwa na mwaka mzima na nusu hataki kumsikia. Siku hiyo akamwita majina mazuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini baada ya wiki wakarudi kule kule. Kuna vitu unashangaa vinaenda vizuri, baadaye unarudi kule kule. Kwa nini? Hakuna madhabahu inayonena mema. Kwa pale unapovunja ni kwa muda, kwa sababu ni system ipo, bado ile system itaendelea kuoperate kwenye maisha yako. Kwa tunataka tukate chain system. Amen. Hallelujah. Leo nataka tuzuie sauti zote zilizokuwa zinanena kutoka kwenye madhabahu, zilizokuwa zinanena mabaya. Nataka tujenge madhabahu zinazonena mema kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani unaweza kuzuia sauti zinazonena kwenye madhabahu za giza? Kwa kujenga madhabahu zinazonena mema kwenye maisha yetu. Na haya maneno, nimekwambia kwamba madhabahu inatengenezwa kwa maneno. Andika hii point. Madhabahu ni platform inayoundwa, ni mfumo unaoundwa kwa maneno. Na haya maneno yanatakiwa yawe kwa mwendelezo. Muhimu kwamba haya maneno yanayojenga madhabahu yanatakiwa yawe kwa mwendelezo. Huko mbele mtanielewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia namna ya kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu ya Mungu. Namba 1, Tunavunja madhabahu kupitia damu ya Yesu kwa njia ya toba. Tunavunja madhabahu kupitia damu ya Yesu kwa njia ya toba. Waebrania 12:24. Kitabu cha Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya wa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya wa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile damu ya Habili. Kwa wale ambao wanajua damu ya Habili ilikuwa Kaini baada ya kumuua Habili, damu yake ilikuwa inanena. Habili alikuwa amekufa lakini bado damu inanena. Mungu anamuuliza, mbona damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini? Maana yake damu ya Habili ilikuwa inatoa sauti sana. Lakini Biblia inasema kwamba ile damu inyunyizwayo kwa ajili ya wengi inanena. Kwa tunayo damu ya Yesu inayonena sauti, inayonena mema kuliko hata damu ya Habili, ambayo ina sauti kubwa, ambayo ina sauti ya kutusaidia. Tunapoongelea damu ya Yesu hatuongelee kwa maana ya kivimiminika. Usiwaze kimiminika cha damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini damu? Ndio maana anasema kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya wa damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko ile ya Habili. Kuna mambo yananena mabaya, kuna madhabahu zinanena mabaya kwenye familia yenu, kwenye maisha yenu. Na ili uweze kuvunja hizo madhabahu ni kwa kutumia ile damu ya Yesu inayonena mema. Na damu ya Yesu haitafanya kazi pasipo toba. Kumbuka nimekuambia kinachoipa nguvu madhabahu ni nini? Nini? Wapendwa, ni nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uwe tayari kutubu kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya familia yako. Ndio maana anasema ninatafuta mtu mmoja atakayesimama sehemu palipobomoka ili niweze kujenga boma. Maana yake anakutafuta wewe usimame useme, Mungu ninaomba rehema. Ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya nyumba ya baba yangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya nyumba ya mama yangu. Maneno yote walionena sikuwepo, hatukujua, wakati mwingine ni kwa ujinga. Baba, ninaomba achilia rehema, tutakase kwa damu ya Yesu. Anatafuta mtu mmoja atakayesimama aombe toba kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake, ili ule mfumo ambao unanena mabaya kwa kutumia damu ya Yesu, anapoenda kutumia damu ya Yesu iwe na uhalali. Kwa nini damu? Kwa nini damu ya Yesu? Yesu Kristo alikubali kufa kwa ajili yako akiwa hana dhambi kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake alikuwa amekubali kwenda kufa, kuimwaga damu ili yale mambo ambayo wewe ulikuwa na uhalali wa kuhukumiwa kwao, kweli kuna uhalali, lakini kwa damu ya Yesu ule uhalali uondolewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kwa damu ya Yesu yale mateso ambayo ulikuwa unastahili kupata usiyapate, kwa sababu iko damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sio dhambi tu, mateso. Ndio maana anasema yote yamekwisha pale msalabani. Kwa watu wengi huwa wanaitumia damu kwa damu ya Yesu, but haujui damu ya Yesu ina nini, ina nguvu gani kwenye maisha yako. Kitu ambacho unakitumia haujui, hakiwezi kuwa na maana, hakitakusaidia. Lakini damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili yako. Yale ambayo kweli ulistahili kupata shida, ulistahili kuhukumiwa kwa hayo, usihukumiwe tena, kwa sababu yuko aliyekubali kuhukumiwa badala yako akaimwaga damu. Yuko aliyekubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Kweli ulistahili kuhukumiwa kwa ajili ya dhambi, ulistahili kuhukumiwa kwa ajili ya dhambi za familia, lakini yuko aliyemwaga damu msalabani kuzibeba dhambi zako na za familia yako ili muweze kuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa damu ya Yesu naweza nikasema it's instrument ya kutumia kuvunja madhabahu. Unaweza ukatumia kwa jina la Yesu, lakini kumbuka jina la Yesu inakuhitaji uwe una uhalali kulitumia. Lakini damu ya Yesu, hata kama hakuna dhambi ambazo Zinazuia hiyo madhabahu isivunjike, kwa sababu hii damu ilishabeba dhambi, ili yale ambayo yalikuwa na uhalali wa kukutesa asikutese tena. Unapotumia damu ya Yesu kuvunja madhabahu, shetani anakuwa hana uhalali tena wa kutesa, kwa sababu tayari ni gharama iliyolipwa kwa ajili yako. Wangapi mnanielewa? Kwa njia mojawapo ya kuvunja madhabahu ni kwa kutumia damu ya Yesu kwa njia ya toba. Kwa unapoenda kuvunja madhabahu, unaomba toba, halafu unavunja damu ya Yesu. Unanyamazisha sauti zote, kama ambavyo neno la Mungu linasema kwamba ile damu iliyonyunyizwa inayonena mema kuliko ile ya Habili, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hizi madhabahu zinazonena mabaya, zinazonena kwamba hatutafanikiwa. Naachilia damu ya Yesu ikanene kwamba mimi nimeandikiwa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu navunja madhabahu inayonena kwamba sitafanikiwa. Ninaamuru kwamba mimi nitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Maana yake hata kama shetani alikuwa na uhalali wa kufanya chochote, amepoteza uhalali anapoisikia damu ya Yesu, kwa sababu ni gharama iliyolipwa kutulipia yote ambayo tulikuwa tunastahili kuishi maisha ya utumwa, tulikuwa tunastahili kuhukumiwa, tulikuwa tunastahili kuishi maisha ya shida, ya changamoto, lakini kwa damu ya Yesu tuko huru. Kwa damu ya Yesu madhabahu hazina nguvu tena juu yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wangapi tuko huru? Kwa damu ya Yesu mchana wa leo tutaenda kuitumia kila sauti zilizokuwa zinanena mabaya. Kuna wale umesoma lakini hakuna faida ya ulichosomea. Ni wewe, sio wewe tu, ni ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Tunapotumia damu ya Yesu, shetani hana nguvu tena kwenye maisha yetu. Fike sehemu ufanye maamuzi kwamba baba yangu alifanya maamuzi, mababu zangu walifanya maamuzi, lakini mimi ninafanya maamuzi leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninafanya maamuzi, ninataka kujenga madhabahu nyingine ambayo itanena mema kwangu na vizazi vyangu, ambayo itanena mema kwangu na biashara yangu, ambayo itanena kwangu na afya yangu. Walipoumwa mimi sitaki kuumwa. Ifike sehemu kwamba unatakiwa kusimama kwa ajili ya familia yako, unyamazishe sauti zote. Na unayetafutwa ni wewe unayelisikia hili neno leo. Kama Mungu asingekutaka usingelisikia hili neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Leo ni siku ya kufanya maamuzi. Inatosha. Tutoke kwenye maisha ya madeko, tuwe tayari kuijenga madhabahu, kutumia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kila madhabahu inayonena kurudi nyuma kiuchumi, leo ya madhabahu ninaiangusha kwa damu ya Yesu. Ninainyamazisha kwa damu ya Yesu. Kila sauti zilizokuwa zinanena kwenye hii madhabahu ya giza ninazinyamazisha kwa damu ya Yesu. Unasimama unaomba ukijua okay, nina uhalali, hata kama waliua, hata kama walifanya nini, Yesu Kristo alinipa uhalali kupitia damu ya Yesu. Ninanyamazisha kwa damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili, na ninapoitumia damu ya Yesu, shetani anakuwa hana nguvu tena. Shetani anakuwa amepoteza uhalali wa kunitesa, wa kutesa familia yangu, wa kushikilia uchumi wangu, wa kushikilia ndoa yangu, wa kushikilia hatima yangu. Anakuwa amekosa uhalali kwa sababu damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inanena mema. Ilimwagika ili yale ambayo nilistahili kupitia nisiyapitie, ile ambayo kabisa nilikuwa na uhalali kabisa wa kuteswa na hii dhambi, lakini kwa damu ya Yesu ilishamaliza yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na jambo la pili Namna ambavyo unaweza kujenga madhabahu. Agano la kujitoa. Hapa hatuongelei pesa, nataka tuongee agano la kujitoa. Na hili agano, andika, linatunzwa kwa agano la kujitoa linatunzwa na mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaandika kujitoa. Warumi 12:1. Kitabu cha Warumi 12:1. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Nataka kukuambia kujitoa, surrender. Sijui namna ya kuweka, but surrender. Kusurrender ni kama vile kujitoa mzima mzima. Kwa ili uweze kujenga madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako, lazima ujitoe kwa Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Kwa hata ukitumia damu ya Yesu kama hujajitoa, hujautoa mwili wako kama dhabihu, ukajitoa kila kitu chako, ukajitoa mbele za Mungu, bado madhabahu zitapata mlango. Kujitoa kikamilifu mbele za Mungu kunaondoa uhalali wa madhabahu kufanya kazi kwenye maisha yako. Kunanyamazisha sauti zilizokuwa zinanena kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fike sehemu useme, kama siwezi kumtumikia shetani, kama siwezi kujitoa kwake, nitajitoa kwa Mungu. Fanya maamuzi. Usipojitoa kwa Mungu utajitoa kwa shetani. Hapa duniani kila mtu ambapo yupo anawakilisha Mungu au shetani. Kwa kama hauko tayari kumwakilisha shetani kwenye maisha yako, hebu jitoe kwa Mungu aliye hai. Jimalize. Tunasema jimalize kila kitu. Jimalize wewe kama wewe. Usiwe vuguvugu. Usiwe katikati. Amua kwamba nitajitoa kwa huyu Mungu, inatosha. Madhabahu zimetesa familia, mimi ndiye ninayetafutwa, nitasimama, nitajitoa. Unahitaji kujitoa. Kuna gharama ya kujitoa. Jitoe, jimalize. Tunatakiwa kujimaliza mbele za Mungu. Ndio maana nasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na nafsi ya everything. Jimalize. Maana yake kujimaliza ni kila kitu chako. Haubakishi chochote ambacho ni chako. Kila kitu unajimaliza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nimejimaliza mbele za Mungu. Lengo ni kubomoa madhabahu zinazonena mabaya. Ukitaka kujua kwamba usipojitoa mbele za Mungu madhabahu zinapata access, tazama ukiacha kwenda kanisani, ukiacha kutoa, ukiacha kuomba, namna ambavyo adui anapata nafasi kwenye maisha yako, ndipo utajua kwamba kujitoa. Ndio maana Mtume Paulo anasisitiza, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wakristo wengi wameokoka lakini bado hawajaitoa miili yao kuwa dhabihu. Nimejimaliza kwa Mungu, mwili wangu kila kitu nimempa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jimalize. Kama uko tayari kujimaliza, kuwa tayari kukutana na side effects za madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Fanya maamuzi leo. Kila wakati Mungu akitaka kumsaidia mtu, anatafuta mtu mmoja. Kila wakati Mungu akitaka kusaidia familia, anatafuta mtu mmoja. Huwa halazimishi mpaka pale ambapo mtu mmoja atajua kwamba anatakiwa kusimama, ndipo ambapo Mungu atasimama kusaidia familia. Wakati mwingine unaweza ukatazama kuna mitihani unapitia Ajili yako. Ni kwa ajili ya darasa ambalo Mungu anakupitisha kwa ajili ya familia ambayo inakusudia kuisaidia. Kwa kuna vitu unaweza kuwa unapitia, kuna majaribu Mungu ataruhusu akutengeneze uwe imara. Lengo ni kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kuja kusaidia familia yako. Anatafuta mtu mmoja ambaye atakuwa tayari kujitoa, ambaye atakuwa tayari kuitumia damu ya Yesu, ambaye atakuwa tayari kusimama, kunena mema, kufuta yale mabaya yaliyokuwa yamenenwa kwa watoto wa kiume, kwa watoto wa kike, kwenye afya, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye elimu. Anatafuta mtu huyu mmoja atakayesimama. Na ni nani huyu anatafutwa kwenye familia yako? Uko tayari kusimama kwa ajili ya familia yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu ambao mnapitia mambo ambayo mnaumia mkitazama kwenye familia yanayoendelea, lakini hamko tayari kulipa gharama. Na Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Maana yake kwamba akikupa nafasi unaweza, sio kwamba huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukianza kusimama utaanza kushangaa na familia yako inakuja, kwa sababu wewe ni lango. Wewe ni lango. Usiposimama, na mojawapo ya kusimama ni lazima uondoe hofu, uwe jasiri. Daudi ili avunje ule mpanga uliokuwa umewekwa na Goliati, ilimbidi avae ujasiri. Mojawapo ya kuvunja madhabahu, lazima uwe jasiri. Lazima usimame, uwe imara. Lazima uwe na ufahamu wa kutosha. Lazima ujitoe kwa Mungu ipasavyo. Lazima ujimalize kwa huyu Mungu, useme mimi kama Yesu alivyosema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na biashara yangu, mimi na kazi yangu, mimi na ndoa yangu, mimi na watoto wangu tutamtumikia Bwana mpaka Bwana huyu ambaye tunamtumikia anene. Usiposimama kwa ajili yako, yale unayopitia watoto wako watapitia, wajukuu zako watapitia. Hakuna kitu sasa hivi sometimes unaweza ukaona sio kitu kinachokuumiza sana, lakini utakapoona mtoto wako anapitia hali ambayo umepitia itakuumiza kuliko kawaida. Inawezekana leo umii, lakini mama yako au baba yako wameumia sana juu yako. Wewe kama mzazi ambaye unatarajia una watoto sasa, lakini unatarajia kuwa, lazima usimame utengeneze platform ambayo itaenda kunena mema kwa uzao wako, madhabahu itakaonena mema kwenye familia yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwenye familia yenu nani yuko tayari kumpa Mungu nafasi? Nani yuko tayari kumpa Mungu nafasi? Kwa sababu Mungu yuko tayari kusaidia, hapendi. Na sifa ya Mungu huyu tuliye naye, hapendi kuwatesa wanadamu, lakini hawezi kukulazimisha. Hapendi kuwatesa wala kuumiza, lakini hawezi kukulazimisha. Nani yuko tayari kwenye familia kusimama? Nani yuko tayari kujitoa kikamilifu, kuachana na mambo ya mwilini, akautoa mwili wake kama sadaka, kama dhabihu iliyo hai kwa ajili ya kuokoa familia yake, kwa ajili ya kuvunja ile mifumo iliyoko, kunyamazisha zile sauti zilizoko kwenye madhabahu, asimamishe madhabahu inayonena mema. Wakati wengine huko nyuma hawakuwahi kufanikiwa, uanzishe mfumo ambao unafanikiwa, watu wanafanikiwa, watu wanafika mbali, watu wanainuka, uzao wako ufurahie gharama ulioilipa. Nani yuko tayari kusimama kwa ajili ya familia yake? Fike sehemu mwambie Mungu niko tayari. Mwambie Mungu niko tayari, madhabahu inayonena umaskini niko tayari unitumie kuondoa umaskini. Hii madhabahu inayonena kurudi nyuma niko tayari unitumie kunyamazisha hizi sauti. Niko tayari. Ifike sehemu useme niko tayari. Wewe unayelisikia hili neno ni wewe uliyechaguliwa, hakuna mtu mwingine. Ndio maana wengine hawajalisikia hili neno, namna ya kujenga madhabahu. Wewe ndio unayepaswa kujenga madhabahu ya Mungu kwenye familia yako. Wewe ndio unayepaswa kujenga madhabahu ya Mungu kwenye familia yako, itakaonena mema kwako na uzao wako, itakaonena mema kwenye familia yako, Kusema niko tayari, niko tayari kujitoa kwa Mungu. Niko tayari, niko tayari, unitumie kama upendavyo. Niko tayari, niko tayari, unitumie kama upendavyo. Niko tayari, niko tayari, unitumie kama upendavyo. Ukitazama kwenye familia yenu kuna mambo mangapi yanaendelea? Mimi nimechagua kutumika na Mungu kwa ajili ya familia yangu, wewe umechagua. Amua kuchagua leo kutumika na Mungu, kuisaidia familia yako, maana natamani kuisaidia. Ile historia ambayo imewahi kuwepo kwenye familia yenu na haipo tena, unasikia tu walikuwa matajiri. Ni wewe ambao unatakiwa kurudisha huo utajiri. Walikuwa wanajiweza, wanapataga hela, wamesoma, watoto wako ndio wanatakiwa kurudisha hicho kitu ambacho kwako kilishindikana, kwamba ni kweli madhabahu ilikuzuia kusoma na sasa umri umeenda, huwezi kusoma. Watoto wako unatakiwa usimame, wasome, wafanikiwe, waishi maisha ambayo yale wewe haukuyaishi, na wewe unatakiwa kujitoa, kujitoa, surrender, kujimaliza. Out of God utateseka. Bila kujitoa utahangaika, utaumia, utaendelea kuishi maisha ya kawaida na huku unasema nimeokoka. Fike sehemu tuwe wa kweli kwamba okay, inatosha, haya maisha inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu niko tayari, niko tayari kuivunja madhabahu ya maskini. Niko tayari kuvunja madhabahu ambayo inaturudisha nyuma. Niko tayari kuvunja madhabahu inayonena sisi watoto wa kike tusiwe na ndoa njema. Niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari, niko tayari, unitumie kama upendavyo. Madhabahu ya Mungu namba 3 inajengwa kupitia maombi ya mwendelezo. Maombi ya mwendelezo. Warumi 6:11. Mambo ya Walawi, mambo ya Walawi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huu kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Na huo moto wa madhabahu atautunza wake daima juu yake, usizimike. Maana yake tunapoongea madhabahu ya Mungu inajengwa kwa maombi ya mwendelezo. Hutakiwi kuacha kuomba, unatakiwa kuendelea kuwasha moto. Wale ambao mnaona mambo ni mazuri hamuombi, maana yake unamruhusu adui, unaruhusu adui aendeleze ule mfumo wa madhabahu. Kuna watu ambao wameacha kuomba, yale mambo yalikuwa yameondoka yamerudi tena. Madhabahu inajengwa kwa maombi ya mwendelezo. Unapoamka asubuhi una declare kwamba mabaya hayatanipata, nitapatwa na mema, nitafanikiwa mjini, nitafanikiwa mashambani, nitastawi, kila atakayeniona atanikubali, kibali kitaambatana na mimi, nitafanikiwa, nitashinda, nitakuwa mtu mkuu. Oh, hakuna ambacho kitashindikana kwangu. You declare, unajenga madhabahu. Madhabahu inajengwa kwa maombi ya mwendelezo, na ndio maana sababu kubwa adui anashindana na wewe usiendelee kuomba, kwa sababu anajua the more you pray, madhabahu inapata nguvu ya kuendelea kukushindia. The more you pray, madhabahu, moto wa madhabahu unaendelea kuwaka na adui hapati nguvu ya kuendeleza vile vitu ambavyo alikuwa anaendeleza. You have to learn how to pray.
Unaamka asubuhi una declare. Tukiamkaga kuomba sometimes tunaambia amkeni kuomba yale maombi ya asubuhi. Tunajenga madhabahu asubuhi. Tunachochea moto kwenye madhabahu. Tunaiambia siku yetu iweje. Unaombea ndugu zako. Watu tukiwa tunaomba tunasema mabaya hata tupata sisi na nyumba zetu. Tunachochea madhabahu. Tunaomba kuiambia madhabahu, oh, Mungu yuko pamoja na sisi. Unaipa nguvu madhabahu. Kwa ukiacha kuomba madhabahu ya Mungu, moto unazimika na adui anapata nafasi. Kwa usiache kuomba. Sometimes kuomba sio kwa sababu tunahitaji vitu, ila ni kwa sababu tuna maintain moto usizimike. Tunautunza moto. Moto wa madhabahu unatunzwa kwa maombi. Moto wa madhabahu unatunzwa kwa maombi. Moto usizimike. Kila wakati una declare, kila wakati unatamka kwamba tumekwambia madhabahu inajengwa kwa maneno, sio physical thing kwamba tunaenda kujenga na matofali. Hapana, madhabahu inajengwa kwa maneno. Wakati wao walinena kwamba kwenye hii familia hakuna atakayefanikiwa, kila siku ukiamka unasema nimeandikiwa kufanikiwa, nitafanikiwa, nitafanikiwa, kila nitakalolifanya nitafanikiwa. Ni neno la Bwana nimesema nitakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, kila nitakalolifanya nitafanikiwa. Oh, baraka zitanifuata, baraka zitanitafuta, mabaya hayatanipata, nitapatwa na mema. Kila atakayeniona atanikubali. Mimi ni mbarikiwa kama ambavyo Yesu alikubalika, kila atakayeniona atanikubali. You declare, you declare. Unaongeza moto, unachochea moto kila wakati. The more adui hawezi kupata nafasi. Kinachoipa nguvu madhabahu ya giza, you don't pray. Unaomba wakati wa shida, unaomba wakati unaona unahitaji, lakini maombi ni platform ya kujenga. Maombi ni agano. Tunatengeneza agano na Mungu tunapokuwa tunaomba kila siku. Ndio maana anaambiwa kwamba uwashe moto kila siku. Naomba nikusomee tena. Na huo moto ulio madhabahuni utautunza, uwake daima juu yake. Uombe daima, washa moto daima kwenye madhabahu, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Maana yake kila siku wake up early in the morning, washa moto. Kama ambavyo unaswaki, kama ambavyo unaamka unaoga, unatandika kitanda chako, iweke uwe ni mfumo wa maisha yako kwamba asubuhi lazima niwashe moto kwenye madhabahu. Ninaamka ninaomba. Mfumo wa maombi. Hatuombi kwa sababu tuna shida, tunaomba kwa sababu tuna maintain, tunatunza moto wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuhitaji wewe. Kama anakuhitaji wewe usimame kwa ajili ya familia yako. Jifunze kuwa na maombi ya mwendelezo kila siku. Maana yake mtu anapokuwa anapika chakula, asipowasha moto, asipochochea moto wake, atakuja kushangaa chakula kimefubaa, kimeharibika. Maana yake unapoanza kuomba, unaachilia uharibifu kwenye maisha yako. Pray in tongue, unaamka unaomba kwa kunena kwa lugha, repateke amande riko ya boseke amande. Sometimes unaweza kuwa unapitia magumu hujui uombe nini, but pray in tongue, pray in tongue. Wakati mwingine hata nyimbo ni maombi, unaanza kumshukuru Mungu, unaimba ninakushukuru kwa kuwa mwema, ninajua ninaweza. Unamwimbia Mungu huku unamshukuru, unachochea moto kwenye madhabahu yako. Acha kuishi maisha ya kawaida, acha kuishi maisha ya kawaida, kwa sababu shetani atakutesa, atakuumiza, na hautaumia wewe, utaumia wewe na watoto wako. Uko tayari kuona watoto wako wanateseka kama ulivyoteseka? Uko tayari? Unafikiria pesa unazotafuta ndizo zitawafanya wasiteseke? Unafikiria elimu unayowapa ndio itafanya wasiteseke? Okay, kitakachowafanya wasiteseke ni wewe kubadilisha mfumo. Kubadilisha mfumo uliokuwa unaendelea kwa watoto wako. Imagine mateso uliyopitia na mtoto wako apitie. Tukiwa tunajifariji tunasema I don't want watoto wangu wapitie mateso ninayopitia, lakini unalala. Madhabahu zinaweza zikamwacha mtoto akaenda hadi sekondari, akaenda hadi chuo, zikamkamata wakati wa kupata kazi, zikamwacha akapata kazi, ghafla akakuwa mlevi. Mama utaumiaje? Baba utaumiaje? You have to pray. You have to stand kwa ajili ya Inajengwa kwa kupitia kuachilia damu ya Yesu kupitia toba. Na madhabahu inajengwa kwa kujitoa kikamilifu, kujimaliza. Madhabahu inajengwa kwa maombi ya mwendelezo. Siongelei maombi, nasema maombi ya mwendelezo, consistency. Kila wakati wewe ni mtu ambaye unaomba, maana yake unachochea madhabahu. Madhabahu inakuwa inawaka